Na maandamano tutafanya so long as baba amesema na maisha haijarudi chini. Hata akisema kila siku, sisi tunaona hii mara moja kwa wiki haitoshi. Baba, tunataka kuandamana kila siku.
Monday to Monday.
To Monday.
Monday Na mimi ningependa kuambia baba the same same hiyo statement.
To Monday.
Nataka apange hii maandamano. Kuna wale wanaingia saa 1 watoke saa 7 waende lunch. Wengine waingie saa 7 watoke saa 7, watoke saa 12 waende sapa. Wengine waingie saa 12 mpaka asubuhi.
Na hata waenda kukula nini? Unaenda kukula nini huko nyumbani?
Na ni kweli unaenda kukula nini?
Hakuna lunch tunaenda. Wacha tusimamishe hii Kenya. Wacha kila kitu kisimame. So unasikia sijui wamepoteza sijui bilioni ngapi juzi.
Na wewe unasema aje?
Wacha maisha isimame.
Kwa sababu nimesikia fununi wanasema hata matatu pia zinagoma kesho.
Yani wacha matatu.
Matatu.
Magari zote. Magari zote, si trailer sio nini. Mafuta imepandishwa bwana. Nauli imepandishwa, watu wanaenda aje?
Wewe unasema aje wakati finance bill imeenda kwa koti, koti ikatupilia mbali, na kumaanisha kwamba koti wakati ilitupilia mbali, kumaanisha mafuta inafaa ibaki 16%, 8%. Saa hii mafuta iko 16% na finance bill koti ilikataa ni mbaya. Unaona ya kwamba Ruto anaturuli na kifua ama unaweza ongea nini?
Yaani hiyo hata sijui nikwambia, huyo ni kama ni mchawi. Sababu mtu mwenye ana akili nzuri hawezi fanya hivyo. Na mimi naweza ambia wale watu ambao wanashirikiana na yeye. Jueni kuna leo na kesho. Wakati unanyoroshea mtu kidole kimoja, vinne vinakuangalia.
Ni kweli.
Kenya hatuna president. Tungekuwa na president angekuwa na huruma kwa wale watu. Nikiangalia hata penye wanasema anatoka kama ni Eldoret. Umeona vile kumekaa. Pia wanaumia.
Maandamano pia ilikuwa huko Uasin Gishu.
Uasin Gishu kila mahali. Sasa yeye kama kweli na tunasikia kwamba yeye ameokoka. Ameokoka, ni Mungu yupi? Anaabudu.
Ruto unajua ni ndugu ya Yesu Kristo mdogo.
Yupi watu Tongaren?
Kwa sababu hatujui wa Shakahola.
Maybe yes.
Wa Shakahola. Najua kuna uokovu, kuna aina tofauti. Kuna wale wana hata ukienda kwa mganga utakuta ameweka hapo Biblia na ameweka hapo miungu zake. So kumaanisha Ruto ni muokovu wa Shakahola. Mimi nataka niseme hivi. Mimi ni Nuru Okanga. Na huyu mama nilikuwa naona wakati tulikuwa kwa maandamano, niliona gari yake, nilikuwa naona gari ya red mbele, nilikuwa inaongozwa kwa msafara ya maandamano, na mimi sikuwa najua ni wewe. But nimekuja kuulizia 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 kuulizia, kwa sababu kwa nini nilikuja kuulizia? Wakati tulikuwa tunaenda nini ilikuwa tufungie kwa kina Eugene Wamalwa Kitale, sikuona hii gari, so nikawa na follow up, kwani ile gari ilikuwa inatuongoza iko wapi?
Kitale, Kitale. Yeah.
Nikaambiwa huyo mama alipigwa, amevunjwa mkono, amepasuliwa kichwa. So mimi pia nikataka kujua, mimi kama kiongozi wa chini kijana, nitafanya aje nifikie huyo mama. Nimekuja nikiulizia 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 nikiulizia, hapa ni Kakamega sasa town,